صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. اللهم اشفي به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jana tulielezea baadhi ya masala yanayofungamana na suala la mapenzi au kuthamini mume mkewe. Ndio maana mapenzi, maanake mapenzi yaja kwa maana ya thamani, na ndiyo hata baadhi ya walioelezea mapenzi wakaeleza kwa tafsiri mzuri. Jana tulieleza kwamba wamekhtalifiana wanazuoni katika kukhtalifiana taarifa ya mapenzi, na si kwa sababu jingine, kwa sababu kila mmoja ana hisia yake na ana mtazamo wake kuona haya nifanyayo ndiyo mapenzi. Lakini mtazamo, hakuna mtazamo mzuri kama mtazamo wa kidini, na hakuna hadithi kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameifasiri kilma cha alhubbu kwa kusema tafsiri yake ni kadhaa, lakini tu atwambia, alimwambia Sayyidina Umar wakati Sayyidina Umar alipokuwa amemwambia la anta ya Rasulullah ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi, mimi nakupenda sana, lakini masala yakifungamana na mimi sasa, baina wewe na mimi mwenyewe, yani na dhati yangu na miondoko yangu, wewe uko second priority. Kwa hiyo mimi natanguliza nilipendalo mimi kuliko ulipendalo wewe. Mimi natanguliza nafsi yangu, kuipumbaza nafsi yangu kuliko kukupumbaza wewe kwa uyatakayo. Hapo ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaspecify kwa kuzungumza la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, haiwezi kutimia imani ya mmoja wenu mpaka mimi niwe ahabba ilayhi, nampendekeza zaidi kwake yeye, min nafsihi wa malihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Iwe hakuna kitu utaweza kukiweka mwanzo kuliko yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iwe matamanio yako, iwe fikra zako, iwe mtazamo wako, iwe yani mambo yako yote yanayokuzunguka yasiwe yatapewa kipawa mbele zaidi ya mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hapa Mtume hakutuambia mapenzi ni kitu gani, amekwambia tu chochote fikra yako usipende zaidi kuliko kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mazungumzo yako usiyapende zaidi kuliko kutanguliza mapenzi ya Mtume, kusaidia kwako kusiwe zaidi ya mapenzi ya Mtume. Lakini suala hayo mapenzi ni nini? Watuambia Mapenzi huwa almailu daim bilqalbi lhaim, ni siku zote moyo wako uwe umepondokea, yani umeelekea kwa yule unayempenda, hauoni hausikii, saa zote wewe wamfikiria yeye, wayafikiria mambo yake. Au itharu lmahbubi ala jamii lmashubi, kutanguliza ule umpendaye kwa kila kitu ambacho kimefungamana na wewe, wewe huoni. Ndio ile hadithi ya Mtume, hata akuna. Mapenzi ni kutanguliza ule umpendaye kwa jamii ya vitu vilivyokuzunguka wewe mzima. Kazi yako si muhimu kama kumridhisha mpenzi wako. Kulala kwako si muhimu kama kuitikia matakwa ya mpenzi wako. Kula kwako si muhimu kuliko kumsikiliza mpenzi wako. Ndio utaona wale wapendao wakiambiwa wendapi? Ah, ndakula kidogo, naweza kukuona? Ah, kula nini bwana, wewe ndio muhimu, au sio? Lakini nitakuja lakini mwanzo ache kula. Yaani wewe mwanzo ache nkale. Yaani wewe thamini kula kuliko kunisikiliza mimi. Kwa sababu yeye ajua anayependa hasikii njaa mukabili ya ule ampendaye, hasikii usingizi mukabili ya ule ampendaye. Sisi hatuko katika kueleza mapenzi ya haramu, sisi tunakuelezea mujarradi wa wakati unaposema wewe wapenda, hali anayependa huwa ni hivi. Vipi wewe unaposikia mwadhini, kuna jambo muhimu kuliko swala? Sababu wewe wampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi unaposikia ilmu, kuna ilmu watanguliza kitu kingine kuliko ilmu? Kama alivyosema Abi Huraira alipopita sokoni akamwambia, maashara alhadirin, mirathu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yuqsamu fil masjid, mirathi ya mtume yagawanywa msikitini. Watu wakaata soko mbio wakakimbilia msikitini. Wakija kaona shekhe watu wa darasa, yule watuambia tugawanywa mirathi, si tuwaona kwamba leo watu kuna bahasha hawakuganyiwa. Maana yule hebu tangaza, sema msikiti fulani siku fulani kuna hagallah. Yani kama hii si hagullah. Hagullah ni noti yenye sura za mtu, ati ndo hagullah. Ilmu si hagullah. Sasa Abi Huraira alifahamu makusudiwa, akaambia hey, musikimbilieni masokoni, musikimbilieni madukani, bali kimbilieni, kuna mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yagawanywa kwenye msikiti huko. Watu wakaja mbio, wakamlaumu, wewe tutoa sisi sokoni kutuambia tuje msikitini, kuna mirathi yagawanywa. Hatukuona mirathi yoyote ila ni darsa tulaendelea. Ambia hiyo ndio mirathi. Mtume harithiwi kitu kingine ila ilmu. Leo ni wangapi wanaotanguliza nyakati za elimu kuliko, yani kwenda kuketi kusikiliza elimu kuliko kuketi kutazama mpira, kuliko kuketi kutazama habari, kuliko kuketi kutazama mambo ambayo kwamba la yusmin wala yughni min juu. Haya ndiyo mapenzi. Wewe wampenda Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu kikubwa alokuja nacho ni al-ilm. Matatizo tulionayo Waislamu wengi, tuko mbali na ilmu, hatutaki kusomeshwa. Ukishakufikiwa na matatizo, ndio shekhe nitafutilia na mimi kipengele, elimu ni bahari, ndio ukazama. Ulikuwa uifundishe kabla yake, utakwendaje kuingia baharini hujaoga wewe? Jifundishe kuoga kisha ndio ukaingie. Lakini wewe wenda kujifanyia mambo, mashekhe wako tukishindwa tutawauliza. Sasa kuna kushindwa ukawauliza kwamba kuna njia ya kuweza kutoka katika lile tatizo. Saa ingine umejiingiza, umelifunga kabisa, hakuna namna, shekhe akufanyie nini? Kisha ukiambiwa utasema ule shekhe hata hakusoma kamwe. Nini wataka fatwa inaokubaliana na fikra yako? Na Mtume akwambia la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima jitu bihi, kila unachokitamani wewe kiwe kitakwenda sambamba na mimi ndio nilichokieleza. Ndio hii tukasema hapa mailul mahbubi ala jamii almashubi, moyo wako uwe utafurahia kufuata yale Ayapendayo ule umpendao kuliko uyapendayo wewe. Ayapendayo Mtume ni haya. Je, wewe ayapenda kushinda uyapendayo wewe? Au wewe una haya bwana ni uzito kwangu? Hujapenda. Kama ulikuwa ni umependa hayangekuwa uzito. Watu hushangaa saa ingine wakisikia fulani alikikesha usiku siku zote katika ibada, sema hachoki huyo. Na wao hukushangaa wewe kukesha katika hayo ya keshe yao. Si kila mmoja, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kuna watu watatoka na reli ya siasa ya nini ya nini, kuanzia mwanzo wa Mombasa mpaka mwisho wa Mombasa, na habari hana ni nini, furaha yake hupumbaa kwa yale. Yeye akamshangaa mtu ameketi mswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada lishai mpaka alfajiri, hachoki? Sababu we hujaonda chochote, kiwa ladha yake hujaonda kitakuchokesha, lakini ukionda khalas utasahau. Pale wewe uketipo katika lile unaloliketia mpaka maguu yakafa kotezi, unajua kufa kotezi, yakafa ganzi, watakuinuka ilikuwaje? Umejisahau uko wapi mpaka mguu ukakosa damu ikakosa kutembea kwa ule kutukuliwa kiakili, fikra yote na mawazo yote yakawa munsabu fima anta fihi, yamemiminika katika ile hali ulio. Leo wewe lazima mshangae aliyoko kwenye ibada, lazima mshangae aliyokuwa kwenye taa. Na ndio wenyewe wapenzi siku zote wasema usimlaumu apendao kwa akipendacho mpaka ujaribu wewe uingie kwenye mbavu zake uangalie ameonda nini. Mwanamke gani ule umpendaye? Wewe huna moyo alionao yeye, hebu jaribu kupata moyo aliona yeye, au jaribu kupata mato alionayo yeye, kisha ndo mlaumu, mwambie mwanamke gani hata ule wa kupiganiwa. Na yeye ho mpigania wewe, lau ukamfunga na cheni ataikata kwa meno. Sasa usimlaumu, shati iwe mbavu zake ndio mbavu zako, moyo wake ndio moyo wako, mato yake ndio mato yako. Mwaona sawa sawa, mwatambua sawa sawa, mwahisi sawa sawa, mwafikiria sawa sawa, hapo ndio mulaumiane. Lakini lazima tukwambie ujue hakika ya mapenzi ni kitu gani. La tadai fasidqu lo alama, usidai ukweli una alama ya ukweli. Kiwa wewe wapenda siku zote, usitukue gari ukaenda nalo vijijini ukasema hakuna gari zuri kama hili. Litukue gari uende nalo kwenye magari, au sio? Kisha useme liko gari zuri kama hili. Sasa wewe usidai kwamba ni mkweli wapenda, ingia katika sokul muhibbin, soko la wapenzi, uwasome waliokuwa wakipenda walikuwa vipi, kisha ndio na wewe utaweza kujipima, kweli na mimi nastahiki hii bidhaa yangu yafaa kuuzwa hapa. Lakini wewe umeenda mahala hata si soko, kisha useme hakuna bidhaa hii weza kuitafuta Mombasa, hakuna mahala utaipata kwangu. Asli hiyo haitwi kamwe bidhaa. Kama ilikuwa bidhaa ingepatikana kwenye masoko. Kwa hiyo penzi, muwafaqatul habibi fil mashhad wal maghib, penzi ni uwafikiane na ule mpendaye, sawa ukiwa uko na yeye, sawa ukiwa mbali. Na hapa ndipo kuna tofauti ya kuheshimiwa na kuogopewa. Mwenye akili siku zote hapendi kuogopewa, apenda kuheshimiwa. Anayekuheshimu siku zote atakuheshimu ukiweko, atakuheshimu ukiwa huko. Anayekuogopa atakuogopa ukiweko, ukiondoka paka akiondoka panya utawali. Na ndio angalia wale watoto ambao kwamba hawawaheshimu wazazi wao, wawaogopa. Baba akiondoka utamwona vipi leo? Mzee ansafiri leo, wache tule pare, sababu wao hawamuheshimu. Lakini ule mzee alojijenga heshima kwa watoto wake, hata akisafiri wale watoto wakiambiwa sasa vipi, nasikia babenu kesho asafiri, lakini babetu hataki.
Ya nini mimi ni muudhi babangu? Hasi hayuko, hata kama hayuko, lakini yeye ni babangu. Kwani ikiwa hayuko hawi babangu? Sababu yuwaheshimu, haogopi. Kwa hiyo mapenzi ya dhati ni kuwafikiana na ule umpendaye, aweko au asiweko. Wengine watuambia antahaba kulla kaliman ahbabta, mapenzi ni wewe ujitose kwa ule mpendao, kwa kila ulionacho wewe umwambie haya. Ala kauli Zulekha, kwa neno la Zulekha alomwambia Nabii Allahi Yusuf, haita lak. Hiyo maana haita lak, yani nifanye utakavyo wewe. Ya salam, haita lak. Zulekha alipokuwa amempenda Yusuf hakumwambia hando tustarehe, haita lak, kiwa wataka kunitindatinda manake khalas, mimi mbako wewe, fanya utakavyo. Kwa lugha nyingine huambiwa yatakiwa uwe kama maiti kwa almughtasil, maiti kwa ule amuoshaye humzungusha upendavyo wewe, si ndio? Maiti aweza kukwambia usinipeke huku, na nifanye hivi hivi, salimu amri, ndio wewe kwa ule umpendaye. Lakini haya jamani, mimi sizungumzi kuambia mabarobaro fanyeni hayo, mimi naelezea mahaba. Wewe mahaba wadai wampenda Mungu, wewe mahaba wadai wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ushamwambia haitalak fi nafsi, haitalak fi aqli, haitalak fi khawatiri, haitalak fi lubbi? Mtoto wako ana mambo hayataka, pengine hata si ya halali. Vipi utaangalia Mungu ayataka? Madamu mtoto bana atakasirika. Mtoto wako yuwatoka kwa namna, msichana wako yuwatoka kwa namna haimridhii Mwenyezi Mungu, ataka kwenda kusomeshwa mahala ni mix. Utatunga mtume, utamtunga mtoto? Haya ndio mapenzi. Kusema tu mimi nampenda sana Mwenyezi Mungu, si kusema. Mapenzi ni kutenda. Sasa taarifa hizi ni nyingi, nikizingia hapa itakuwa leo kuarifisha tu mapenzi, tutatoka sote kisha tuseme kumbe sisi hata hatuyapenda kamwe. Mada tuliokuwa nayo kuanzia jana, je, wewe wampenda mke wako? Hiyo ndo mada tulioizungumzia jana, na tukaelezea hali gani wewe wakati ukiwapo nyumbani na mke wako. Sasa tukaeleza mambo kadhaa ambayo kwamba mambo kama haya yatamuonesha mkeo kwamba kweli wewe wampenda yeye. Sasa kuna na mambo mengine wakati wewe na mke wako, bila shaka wewe una familia yako na yeye ana familia yake. Vipi wakati umejiwa na familia yake au mumekwenda kwa familia yake? Waswahili hukwambia ukipenda mti penda na tundale, au ukipenda tunda penda na mtiwe, au sio? Si ndio? Moyale wewe umependa tunda, sinene ili tunda zuri, kukiambia mti wenyewe una miwa ndio kikawa kizuri. Mti wenye miwa kawaida mara nyingi kunazi, ukipata mkunazi wenye miba kuna zake watamu kushinda mkunazi usiokuwa na miba. Tuulizeni sisi tulikuwa tukwenda kutondoa kunazi. Sasa umempenda huyu mke, huwa ni ajabu familia yake huwa huipendi. Wakifanya yasopendeza yale masala mbali. Wajua kuna kupenda dhati na kupenda mambo. Asli wewe umeshampenda mke, ipende familia yake, hata kama wana mabaya jaribu kuwataka kuwarekebisha, lakini usiwatukie dhati yake, kwa sababu wao ndio walokusababishia umpate huyu mtoto wao. Kuna matatizo hutokea watu wakatukia asli. Sengine baba mtu akabahatika bahati mbaya, wazazi kawa si wacha Mungu, baba mlevi, Na mama pengine Mungu akakuonda kawa mama naye mlevi pia. Je, uwakate? Je, uwatupe? Wale ni kipande katika wewe, ni kama huu mkono wewe wakati wa kufunga mlango, sawa, mlango wa gari au mlango wa nini wa nyumbani, ukajifinya, utafanya nini? Au utautupa? Ah, nenda huko. Umefinyika, utafanya nini? Utaukumbatia. Sababu wahisi ni kiungo katika nani? Wewe. Kwa nini usiuache? Magongano. Ah, nenda kwako basi. Usinitukulie time mimi. Ni kiungo chako. Kwa hiyo wazazi wako ni kiungo chako, usiwatupe. Sasa tafuta namna, ukionelea upake dawa gani, tafuta ni dawa gani ambayo kwamba sasa utaweza ile dawa itakuwa ni naji, ni yenye kuleta manufaa kuweza kuondosha ile ila iliyoko. Na mara nyingi waweza wewe ukatumia dawa ukasema hawa haiwafai dawa yoyote, kumbe ni wewe bado hujajua dawa ya kuwafaa. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tadau ayuhal muslimuna, fanyeni matibabu, jitibuni, tumieni dawa. Sababu Mwenyezi Mungu hakuweka maradhi ila ameyawekea na nini? Na dawa. Kwa hiyo wewe ukiona maradhi haya hujayapatia dawa, si kuwa maradhi yenyewe hayana dawa, ila yakiwa ni mansus kwamba Mwenyezi Mungu atawaletea maradhi, maradhi yenyewe yatakuwa hayana, ile ni adhabu, ile ni adhabu. Lakini maradhi kama maradhi, hakuna maradhi yatakuja kama maradhi ila Mwenyezi Mungu huyawekea dawa. Sasa ni wewe kuielewa hii ndiyo dawa yake au hii siyo dawa yake. Kwa hiyo ni mbinu gani utaweza kutumia kuweza kuwarekebisha ile familia yake isiwe ni matatizo na ni akaba, kizingiti baina yako wewe na mke wako. Maana wengine hupata mtihani, sengine ikawa wewe wazee wako hawampendi mke na halijulikani sababu ya kutompendea. Ukapata mtihani wazee wa mke hawakupendi wewe na haijulikani sababu ya kuwa hawakupendelei wewe, au ni sababu na si sababu, ni sababu na si sababu. Wajua kila uitayo sababu tutasema ni sababu, lakini kweli ni sababu? Mathalan, kwa mfano wewe, nataka nikupigie wewe mfano. Wewe umeoa, ukaenda ukaoa mke wa pili, pengine ni makubaliano wewe na nani na mkeo. Ingawa mmemwambia mtu haendi kumwambia mkewe mimi nitakuoa, sione ni akili hiyo. Na ukitaka kwenda kumwambia subiri ngaa kiweko wapi? Kitandani, akupiga na mto. Sendo kamwambia uko jikoni, akakupiga na kipande cha kusukumia mkate. Aona mti wa kinu baba na mva chuma. Zengea mahala. Waarabu kwambia likulli maqamin maqal, kila maneno yana sehemu yake. Ngaa ngojea mko kitandani, mwambie kweli mke wangu ona iye na mimi nikiongeza wa pili, aitainuka na mtu akubandike nao ngansa hali. Lakini ndio mwambie mahala kuna na sahani za chuma na nini, haya kuna na sengine na randa ziko hapo karibu. Au wewe ni mfundi wa sarmala, nyundo iko karibu, si hatari tena hiyo. Sasa wewe na mke wako mmekubaliana vizuri kwa ndia mzuri, pengine kuna ila fulani kwa mkeo, akaiona ile weakness iliyoko, akaonelea suluhisho ya kuwa mimi mbaki ni mke na wewe ubaki kuwa ni mume wangu, nenda kaoe, au sio? Si utokea wazazi wivu ikawashika wao, la haula wala, kwani mimi nimewaoa nyinyi jamani, si nilomuoa mwenyewe? Chembe chenye kusema wenye kutindwa makini wembe hulia na damu. Huyo alotindwa makini imetulia hapa, nyinyi ndo balaa. Mimi mwenyewe sina matatizo yoyote, mke anena mimi sina lolote, mmekubaliana. Wewe ni ujinga, ono amekuroga mumeo. Sasa kuniroga si ndo raha? Kama kurogwa ni huku kwamba mimi naridhia alifanya na mume wangu. Wewe ulikuwa utakai wataka mume akikosea nyundo, mume akikosea matango, mume akikosea ugomvi. Yaani wazee wengine mahasidi ya roho zao na mahasidi ya wendani wao.
Sasa hawa wazee utaamiliana nao vipi? Wewe wajua kwa mke wako hakuna tatizo. Ndoa nyingi zavundika kupitia wazee. Na wazee, sikilizeni niwaambie, sikilizeni kwa makini, hakuna awezao kusuluhisha ndoa kama wao wenyewe wawili. Sisi tumewazaa kweli, nyinyi mmewazaa, lakini mapenzi yetu hamuyajui nyinyi, hamujaonda sisi twapendana vipi. Na nyinyi angalieni, mara nyingi utaona binti akaya, mimi simtaki tena mama, amekutukana wewe, amekutukana wewe, amemtukana baba, amewatana tana, amewanikosea sana heshima, hakunibakisha. Kweli mwanangu una ghera na mimi. Siku mbili tatu mume akimtumia message, vipi, nimekumiss sana hata mimi, lakini umeniudhi. Ona upo, ndivyo yatokeavyo, ndivyo yatokeavyo. Mimi sitaki mazungumzo na wewe. Na shika ya tukua hakika, tukua hakika. Mtu kama hataki kuzungumza na wewe hakujibu. Akikujibu kwamba tayari amekubali kufanya nini? Zungumza na wewe. Yaani mimi salamu alaykum bwana, mambo usinisalimie mimi. Ni kwamba hataka. Salimie basi, nenda zako tu. Yaani unijibu. Ukimjibu mtu ushakubali kufanya nini? Kunegotiate, sio mnasema? Ha? Ushakubali wewe na yeye. Sasa yeye ati mimi sitaki mazungumzo yako, niudhi juzi kweli. Ndo ataka, kama alikuwa hataki block, futa hata ile message usifungue, wasema nini? Mimi ikiwa sitaki kunena na wewe, hata message yako sifungui, kwa sababu sina haja ya conversation na wewe. Sasa utakuta kisha hapa hutokea balaa, huyo akaja akasingizia, mimi wallahi wala nilikuwa sitaki, ni babangu tu. Ameshatia fitna, ni mamangu tu, lakini mimi sina tatizo mume wangu. Na wewe ukiwa ni upande wao unasema mimi sina tatizo mke wangu, ni babangu, ni mamangu, ndo pressure zote unitia. Kumbe mama alikuwa hakutia, mama alifanya matamaniwa. Kwa hiyo wazazi, jaribu ukimlekeza mwanao usimkatie, mwambie mwanangu, istafti qalbak. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hodari, alitwambiaje? Istafti qalbak, wewe kana moyo wako wewe mwenyewe, kana moyo wako uulize, kweli mimi naweza kuepukana naye? Kweli mimi naweza kutengana naye? Kweli mimi naweza kumtukia? Kweli mimi naweza kumwepuka? Kweli mimi naweza kumkimbia? Usijidanganye ukawatia wazee pressure. Wallahi baba, mimi sitaki hata kumsikia jina lake. Utaki? Angoja akitajwa tukuangalia utafuziba mashikio. Sikia, fulani ameposa. Ah? Yeye hataki kumsikia, ataka information. Sasa ambiwa bana ule hu mume wako kwani ankuata wewe? Tuna vita tu. Mbona kwenda kuposa kwingine? Kweli amposa wa wewe humtaki, ya nini kutafuta habari zake? Haya, wengine nao wanaume kinyume. Ye, mimi sijui ilikuwaje nikataka muoa mwanamke mchafu kama yule. Nasikia tena kuna jamaa atakumuoa. Jamaa gani? Hii ndio hali. Hii ndio hali. Matatizo tunayo. Matatizo. Na haya matatizo sababu kubwa ya msingi hatukusoma. Hatukusoma ndoa na hatutaki kuisoma. Mimi hapa nina darasa kila Jumanne kuelezea mambo ya ndoa. Pengine wapitao watu 10, watu 15. Lakini waniulizao mambo ya ndoa zaidi ya watu 100. Zaidi ya watu 100 hawapungui. Kwa siku hakukosi watu 10 wote waulizia matatizo ya ndoa. Sikosi mimi katika grupu zangu chini ya watu 10 kwa siku moja, wote huulizia matatizo ni ya ndoa. Na ukiwaambia ketini tusomeshane, tuelezane, hawataki wao, hawana nafasi. Hawana nafasi ya kuisoma ndoa yao, hawana nafasi ya kuisoma safari yao. Hii ni safari, wewe wasafiri, jua ni sehemu gani kuna mashimo. Utakwenda kupiga gari na shimo, upasue tairi, upinduke, ufe. Ndo zile talaka zinaotoka reja reja, sababu ni hayo. Na lilikuwa jambo laweza kusuluhisha kwa njia nyepesi, Njia laini, njia mzuri, njia tamu. Lakini la, sikia mtoto mdogo bwana amekwenda kumtwanga mwanamke talaka tatu, tena mwambie na kufanya matezo na wazee wako pia nitawaongeza nao. Haula wala quwwata illa billah. Wewe huyu umemfumania na mwanamume juu yake, bala basi tu pangine, mbona hataki mimi nishike simu yake? Hilo ndo tatizo. Sasa mbona hataki wewe ushike simu yake? Usikia lugha hiyo? Sio mbona hataki mimi nishike simu yangu, simu ni yake, hataki simu yake. Wewe na wewe shika yako, mwambie na wewe hutaki yangu na mimi sitaki yangu, basi. Ah, lazima kwa nini we lazima? Sasa huyu angepewa akajua mfumo mzuri wa namna kwenda naye, ya salamu. Sasa kipimo kikubwa mwanamke hukutupima sisi wanaume wakati anapokwenda na mimi kwa wazee wake au wazee wake anapokuja kwangu, vipi mapokezi? Nafurahikia, napumbaa, naona raha. Au sasa kesho tutakwenda kwa mama, sawa, mimi nitakudrop alafu kuna mahala mimi nitakupitia. Mwanamke jua huyu, si twenda zetu kwa wazee wangu, imekuwa ndio ana shughuli. Makosa. Muoneshe kwamba wewe wathamini ile familia, ile ndio ilokupatia yeye, lao si wao hungempata huyu. Kadhalika mukiweko mumekwenda, sio saa zote mke wangu sanga, mke wangu sanga, au jamani flash flash sijui ana nini. Hakuna flash flash ana nini. Wewe umekaa na familia ya mke wako, kaa na familia ya mke wako. Na la muhimu zaidi, akusifu. Wewe umekwenda na mke wako kwao, msifu. Sio ukenda vipi, muendeleaje? Ah, alhamdulillah, siku hizi kidogo hajambo, pressure pressure, siku hizi kidogo ukali umepungua. Haula. Angalia, nikupe kisa mwanamke mmoja alivyokuwa na hikma. Kuna mwanamke amelelewa malezi ya kisawasawa, sio hawa wetu wa sasa. Wamekosana na mumewe kawaida, wamekosana, wamepandishana kupandishana mpaka mke yualia namna na mumewe, yani alivyomkorofisha bila sababu. Huku wazee wake kumbe walikuwa waja kumtembelea, asikia mlango wagongwa. Zamani hakuna simu, matozi, hodi hodi hodi, akajua ni wazee, akafutafuta matozi, akaenda kufungua mlango, lakini sura za kulia zaonekana. Ah, salamu alaikum. Salam. Unani hulia? Basi huyu mume kila siku mi humrai, tafadhali leo kanunue papa, hataki, ni nyama tu. Msikia? Wateka wewe, lakini angalia malezi haya mambo yeye na mumewe tutuate, tutayasuluhisha mimi na mume wangu. Baba, huyu mume wangu natamani aninunulie tu leo papa, mmemrai mpaka mmelia, sijawahi kulia kwa kumwomba kitu kama leo. Ye ni nyama, ye ni msamaki, ye ni kuku, mimi natamani upapa na mimi sitoki. Wale wazee wakaona kwamba kumbe mwana kijana chetu stareheshwa mno, pole. Ni vipi? Kumbe hayui mambo makubwa. Ngangekuwa ni hawa wetu wa yeo, akiingia mama afadhali huye. Kwa hiyo jitahidi, jitahidi wakati ukenda kwa familia ya mke wako kuwa julu mwanzo, yani taimu nyingi kusikilizia wanayozungumza. Shiriki wakikushirikisha katika mazungumzo, sio haya mimi hatanihusu haya wao. Maadamu wamekufanya wewe ni katika familia, kuwa katika familia. Ulizia hali, vipi fulani na fulani, vipi na nani, vipi bibi, vipi babu, vipi sijui, mpaka waone kwamba kweli wewe hii familia wafanya nini, waithamini hii familia, wahisi kwamba na wewe umeingia ndani. Sio wewe ukiingia wewe umeketi tu watu zungumza wewe.
Vipi kazi? Sasa. Yaani unaonekana kama umeenda mahala huna waswaa, huna furaha, umeshukiwa ndani makosa. Kadhalika ukietewa chakula na familia, mamkwe, umejuaje kama leo mimi natamani hini? Hata kama hukipendi kula, kisha nena, unajua leo nina tumbo, nenda chooni katapike. Lakini heshimu, yani waoneshe kwamba wewe, haya ndio zipimo mke wako ataona kwamba kweli wewe wampenda. Kumbe humpendi yeye tu, hata kwao. Lakini wewe mke wako huyajaliwa kumwambia, mke wangu, nafikiri chakula hichi baada ya hapa sikili tena ila peponi. Na hata kama chakula kiviti, msifu. Kuna watu wajua hajajaliwa kumsifia mke wake chakula, hayajaliwa maisha yake. Ye yuwa hula engeza ni kitamu, awe nawe tia nawe watu angalau utamu takushiba. Ngoja siku chakula kizidi chumvi, ngoja siku chakula kinuke moshi. Unajua haswa sisi jamii ya Kiswahili tuna weakness, hatujui kupongeza. Mimi mara nyingi hulinena neno hili, hebu kuwa mkweli na mimi. Wakumbuka mara ngapi babako kupongeza kwa jambo? Kwambia good boy. Mara ngapi wakumbuka? Lakini hela naambia mara ngapi babako amekulaumu? Mambo shenzi tena pengine kwa kutoka shenzi gani? Pumbavu gani? Yaani wewe ulioyakosea wayakumbuka, lakini ulioyapongezwa hukumbuki. Kwani hakuna mazuri uyafanyayo? Wewe mtoto wako umempongeza kwa manga. Mtoto tu ametukua maji, ametukua glasi kwenye shelf, ndio mnaita shelf. Ha? Amekunwa maji kisha akairudisha ile glasi pale pale. Amefanya jambo zuri hakufanya? Ushawahi kumuita? Ndo. Ukambusu kichwa tu, mashallah. Mungu akubariki. Jambo zuri. Mwate ano ile glasi kisha iweke chini. Mama yangu, mama yangu. Ile glasi amekunywa, badala kuiregesha pale akaiweka chini. Hoyo, we mbwa, we punda, njoo hapa. Umemwacha boy wako gani pale akuondoshe? Makosa. Makosa. Tujifundishe kupongeza zaidi ya kulaumu. Mtu mwenye kulaumu laumu hapendekezi katika jamii, hapendekezi. Kwa hiyo jaribu kusifu kile unachotangulishiwa kwa wakwe zako, na hii haitowezekana ile ikiwa umeanza kwako, kwako umezoea kusifu. Ikiwa wewe usifu kwako, hutosifu kwa wakwe zako. Na si kuwa si kweli hatusifu, lakini pengine kuna wewe enda hoteli sema mimi napenda sana chapati za huku. Kwa nini upende chapati za hoteli usizipende za kwenu? Kadhalika jaribu kuwashukuru familia ya mke wako, ima kwa mambo wao wanakufanyia, wakati ukitokea matatizo huingilia wakayatuliza, au ikiwa ngalau kwa siku moja hukuletea hata kama ni mtuzi. Bana, wallahi mzee nafurahika sana, haswa siku zile mkiletea ule mtuzi wa tukutuku, sijui chochote kile wakuleteacho, waoneshe kwamba wewe wakiappreciate, wakithamini, wakipa value kile kitu, wakiona ni kitu muhimu sana, mpaka wao wahisi kwamba ni kweli kijana chetu tukimpelekea husema kwamba leo baba mkwe amekuletea zawadi kitu kadhaa, au amekutunikia kitu kadhaa, au mama mama, unjuaje juzi kana natamani maembe mabichi, hata kama wewe upendi, lakini muoneshe ili ajue. Wajua haya wewe yote uyafanyayo wajiongezea point kwa nani? Kwa mke wako. Haya yote uyafanyayo ndio kipimo mke wa kupima kusema kweli mume wangu anipenda. Fi taamul, wakati mkiamiliana wewe na yeye, wakati umekaa na mke wako, jaribu kumkumbusha allahadhati aljamila, Mke wangu, nikikumbuka siku ile tulikuwa tumeenda, wakumbuka tulikuwa tumeenda sehemu fulani bwana, wala sitosahau siku ile. Ilikuwa beautiful day, tulienda, ilikuwa siku nzuri, usiku wa tamu. Yani zile sehemu na yale matukio mazuri mazuri, jaribu ukikaa naye umkumbushe, wala usimwambie kuna siku uliniudhi, ilikuwa karibu nikupiga kibao wewe. Sitaye haya, haipendekezi mtu kutaya hafawati hafawati. Jaribu kutaya zile mambo mazuri mazuri. Kadhalika muoneshe kwamba watamani anniversary kila yeo. Ukisikia anniversary mwambie, mke wangu, ikiwa watu fanya anniversary kila mwaka mara moja, mimi nataka kila sisi harusi yetu ilikuwa lini? Ilikuwa mwezi gani? Mimi sikuulizi mwezi, mimi niambie siku na saa. Naambia ilikuwa Jumatatu. Basi mimi kile ikiingia Jumatatu hukumbuka anniversary. Saa ngapi? Ilikuwa harusi yetu ilikuwa kama saa 4 ya usiku. Mimi kile nikiona saa 4 hukumbuka siku ya harusi mimi na wewe. Kwa hiyo natakiwa kila aona kwamba kweli wewe wamthamini, kweli wewe umemweka katika dhikra yake, katika mawazo na fikra. Kadhalika mueleze kwamba maisha hayana budi, yana kama sinema, mwisho lazima kutakuja the end, au sio? Waarabu kwambia mahma tala lailu la budda min tulu'il fajri, usiku hata ukawa mrefu gani, alfajiri lazima kisha itafanya nini? Itatokea. Inga wenyewe kwambia usiku wa mrefu kwa ule mwenye dhiki, au sio? Mwenye dhiki ndio una siku limekuwa refu, hakupambauki tu, lakini ule mwenye furaha salala salala, hii alfajiri tayari uona saa zimepita haraka haraka. Sasa mwambie bwana, sijui nitakuwa vipi mimi, nitakuwa vipi yani in qadara Allah, maisha ya kutokuishi bila wewe. Mimi bwana, ikiwa Mungu ametuandikia ajali, yani kufa, mi naomba ngoma ziwe bila bila, tufe pamoja. Lakini ni kweli, mmoja alimwambia mke wake namna hiyo, amwambia mke wangu, mimi nikupendavo wallahi naweza kusacrifice nikakupa uhai wangu mimi nikafa mimi mbee. Ule mke akamwambia hata mimi mume wangu kama ulioniua wallahi, yani mimi kama najua wewe utakufa mbele yangu, afadhali nife mimi ule umri wangu nikupe wewe. Una hakika? Na wewe una hakika? Akamwambia mimi pia nina hakika. Kumbe kuna bwana huwasikiza hapo. Ule bwana siku hiyo aka time saa ngapi aliyoko nani, asema aliyoko mume. Akaenda akagonga, umevaa nguo nyeupe mwanzo mpaka mwisho. Hodi hodi hodi, assalamu alaikum. Salam, nani? Mimi malakul maut. Mimi malakul maut. Malakul maut imekuhubishia watu. Akamwambia nimekuheshimu mimi kubishia kupa taarifa, kwa sababu mimi nimetumwa, nimeambiwa huku nyumbani kuna watu wawili, nimtukue mmoja na huyo mmoja saizi ndo mara nyingi huwa huko. Asema ni kweli, lakini ni mara nyingi huwa huko, saizi ni mke wangu, leo ametoka tu kwa dharura, ndo akanambia. Kwa hiyo wewe ndo kesho saa 4 utampata hapa. Akamwambia kwa kuwa muhimu muko watu wawili, mimi nitakuya kesho nimtukue yeye. Na kumbe kawaida ule mume hatoki kamwe, hubaki yeye nyumbani. Sasa siku mke aliporudi akamwambia, mke wangu, wajua kesho kuna mitingi ya dharura, lazima mimi nende, lazima mimi nende. Itaanza kwa saa 4, mimi saa 4 kasorobo takuwa mmetoka hapa, na haichelewi, kiasi saa 5 takuwa tumekwisha. Sawa sawa, mke haya yule aliyoko saa 4 chuma kimekuya go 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 go, nani?
Salamu alaikum, mimi malakul maut. Ah, malakul maut akamwambia mimi ni malaika wa kutukua watu roho. Ehe, kunani, mbona umetubishia leo? Mimi najua wewe hutukua tu. Akaniambia ndio, kwa sababu huku mmeambiwa kuna watu wawili na time kama hii kuna mmoja huwa hatoki. Sasa nimeambiwa, kananiambia siku zote ni kweli hayo maneno, siku zote huwa mume wangu yeye ameniambia enda kwenye mitingi. Kwa hiyo wewe msubiri atakuja. Hoyo alikuwa amenena uko tayari. Sasa lakini wewe muelezee, mwambie mke wangu, wallahi maisha niloishi na wewe sikuyahisi maisha yote nilokuwa naishi. Yaani sasa mimi nahisi naishi. Lazima umuoneshe kwamba wewe wathamini maisha anayokupa wewe, sio waishi kwamba yeye hata hajui wewe haya maisha wewe wayafikiria, umeyatia katika mawazo fikra gani. Kadhalika mwambie mi kwenda kazini ni jambo la kukosea budi tu, lakini matarajio yangu mmoja katika mawili, ima nikienda kazini twenda pamoja au nibaki na wewe nyumbani, ndio furaha yangu. Mi sitaki nikuepuke wewe kabisa, ila labda pale tukiingia msikitini wanawake mna sehemu yenu na wanaume, lakini yani muoneshe kima chake juu yako wewe. Lakini kuna watu wengine hata wengine mkewe akimuuliza vipi, watamani nini? Mwambie wallahi mimi kusema kweli nimetamani sana kusafiri. Na yeye kawaida yake akisafiri hasafiri na mkewe, hela huyu aweza kumwambia kwamba mimi nakutamani. Upo? Manake kuna, ingawa kweli kuna na kweli wanawake wanathakili safarini, neno afadhali kama nilikuwa peke yangu. Lakini muoneshe kwamba pia katika kusafiri watamani usafiri na nani? Mungu ajalie nipe safari ya hija twende pamoja. Mungu anipe umra twende pamoja. Wewe sio kuwa Mungu akinipa safari ya hija inshallah Mungu mimi anipe kivyangu na wewe akupe kivyake. Ha, kweli wewe mwenyewe mwapendana? Yaani wewe waomba ukienda hija uende kivyako na mkeo akiwa kwenda hija aende kivyake. La, haitakiwi. Mkeo akikuuliza watamani nini, umemisi kitu gani? Mwambie nimemisi safari. Yaani umemisi safari, umemisi kuniondokea mimi? Mwambie nimekumisi wewe hapa kazini, ingawa kawaida, au mimi nimejimisi mimi siko na wewe nyumbani. Au nimetamani Mungu atupe safari mimi na wewe tukasafiri tuende tukatembee. Kadhalika jaribu kumnunulia kitu ambacho kwamba wajua yuwakitaja sana wakati ukiwa umekwenda sokoni, hata kama kidogo. Nunua zile za wajib, mwambie najua apenda sana we achari za masala hii, ingawa mimi sipendi ule achari za masala kwa sababu masala yenyewe yana madhara, lakini kwamba wewe wapenda, nimekuletea hii. Mimi najua wapenda sana wewe kiwi, sio kiwi kile cha yaitwa kiwi, kiwi kizungu, kiwi Kiswahili, yale matunda yale kiwi yote haya, wasema yote. Kuna matunda huitwa kiwi au shokshoka au doriani au kitoria au mabibo. Penda mno mabibo, yani makanjo. Yani hizi ni zitu wewe waziona basiti, ni wakiona kitu tafi hakina kima, lakini cha jenga nini space kubwa, yani cha jenga cha ziba ile gapo ambayo kwamba ilikuwa kubwa baina yako wewe na ule mke wako. Kadhalika usidhihirishe asabia na kukasirika wakati ikiwa halikupatikana au halikuwa lile ulitakalo wewe. Wewe umekwenda kununua nyama ya mbuzi, sawa? Umenunua nyama ya mbuzi, umenunua na maziwa mala, maana kirori watu wa Mombasa hata hawajui. Umenunua maziwa mala, matarajio yako upikiwe wali wa kange, au sio? Unajua mwenyewe wali wa kange, wali wa nazi na nyama ya kukanga kwa kikango, sawa? Wewe umetoka huko ukirudi hukuta wali na borohoa, tena na samaki. Mimeta. Usidhihirishe asabia.
Vipi bwana, mbona hii nyumba imekuwa haina nidhamu? Mbona hii nyumba haina mipango? Mbona watu jifanyia wataka? La, ni chakula tu hichi. Mwambie, mke wangu, wallahi lao ingekuwa yani watu wasema wewe ni mganga ungekuwa number one. Kama ulikuwa mpigaji ramli, ramli yako yaona ndipo. Ulijuaje mimi natamani borohoa leo? Ya salam. Umeona? Umebadilisha, yani badala ilikuwa iwe ni chuki na ugomvi na utesi, imekuwa ule mke aona, kwa nini sijue bwana? Mwenyezi Mungu atuambia hunna libasun wa antum libasun. Wewe uko tupu, nguo yako mimi, na mimi niko tupu, nguo yako, nguo yangu ni wewe. Kwa hiyo lazima nikuone, nijue favorite yako. Mimi nimejua kwamba leo umeniletea hii, kwamba hii ni marekebisho ya lini, ya kesho, lakini najua hamu yako leo upate wali na borohoa. Unaona? Na wewe ulikuwa hutaki kamwe wali na borohoa, lakini khalas. Angalia hii yaja kwa nini? Tahaddi asaba, kwanza kukosa ile asabia. Manake kuna waume lazima liwe vile atakavyo yeye, lisipokuwa atakavyo yeye, kwa nini? Kwa nini haniheshimu? Kwa nini hanisikilizi? Kwanza hii kwa nini ukiwa nayo wapata tabu mahala popote. Ukiingia mahala, kwa nini hawakunikaribisha? Mtu kwa nini anania hii? Watu wa anania wapata tabu sana bwana, hata hawakukutambua bwana, wamekuata ukakaa swafu ya mwisho bwana, hakukaribisha ukakaa mbele. La, pale nilipokaa ndipo ninapostahiki. Wale jamaa hata hawakutambui, wampita hata hawakusalimia. Mimi nastahiki sisalimiwe, mimi nastahiki kusalimia wenzangu. Wallahi waishi maisha ya raha. Lakini kwa nini kwa nini asinishauri? Kwa nini asinambie? Kwa nini asiniulize? Utaishi kwa tabu. Utaishi kwa tabu siku zote. Maisha yako yatakuwa ya dharubu. Sababu hukuheshimiwa, hukutambulikana, hukushauriwa, huku huku huku. Lakini ukijiona wewe hustahiki lolote, anayekushauri ni yeye ameonelea husnu dhani yake kwamba huyu aweza kunipa ushauri mzuri. Anayekukaribisha si kwa wewe umestahiki kukaribishwa, ni yeye kwa husnu dhani yake aonelea huyo nafaa nimkaribisha, lakini mimi sistahiki. Anayeniheshimu ni yeye katika husnu dhani yake aona mimi nastahiki kuheshimiwa, lakini mimi hata sistahiki hii sifa alonipa. Wallahi utaishi kwa maisha ya raha, utaishi maisha ya raha sana. Kadhalika jaribu sana wakati ukizungumza na yeye, tafuta matamshi, haswa wakati ikiwa unataka kumrekebisha. Sio astaghfirullah uanze we malaya, la haula wala quwwata illa. Tafuta maneno matamu, tafuta maneno mazuri. Mama kezijana au mke wangu au mshirika wangu au mpenzi, mbona mimi siku hizi naona tasarufati, naona muamala wako juu yangu mimi tofauti. Wewe mrekebisha, lakini zungumza maneno mazuri, lakini sio wewe umpe maneno machafu, maneno mabaya, maneno mtu atakuyatamka hawezi. Haitakiwi. Usisikiwe kutamka maneno baikh, maneno machafu, kalam sadhij, maneno yasostahiki kuzungumzwa na mtu kama wewe. Tena wamuelezea mke wako, usimpe majina machafu. Hata kama amefanya uchafu muelezee kwa njia nzuri. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Nabii Allah, alimwambia Sayyidatuna Aisha, mimi najua wewe ukinikasirikia. Wajuaje? Akasema ukiwa na hasira, ukiwa uko kwenye furaha, ukiomba dua unena Allahumma rabba Muhammad. Lakini ukikasirika hufanya kama mimi si Mungu wangu tena, unena Allahumma ya rabba Ibrahima wa Musa. Hunitai kamwe mimi, hunitai kamwe. Angalia namna gani ameelewa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hapa huyu nana zishampanda. Dua ni Mungu tu, badala kuomba kusema Allahumma rabba Muhammad amekuwa Allahumma rabba Ibrahima wa Musa wa Harun, lakini Muhammad hamtai. Nini? Kutaka kumuonesha kwamba mimi nimekasirika kwa majina.
Lakini sio wewe umekasirika nene mwanadamu afadhali kama niliolewa mahala fulani. Yaani wewe atamani mume, wewe una mume. Unaona? Sangine mwanamke humpanda na wewe mwanamume zikakupanda ukanena fadhali kama nimsikiza babangu nikaoa kule mui fulani. Si maneno haya. Tafuta maneno mazuri, tafuta maneno matamu. Mueleze kwa uzuri. Mueleze kwa mifano. Jaribu kumpigia mifano. Kadhalika tukimalizia, ikiwa huna budi kumshtaki mke wako, ikiwa huna budi kumshtaki mke wako, iwe ni kwao isiwe ni kwenu. Jaribu wa kwenu wasijue matatizo ya mke wako, sababu kwao bado ni nini? Ni kwao. Mara nyingi sio wewe uende kwa mamako, mi mke wangu bwana hanisikizi, mi mke wangu, nenda kwa mamake, mama, mi nashukuru alhamdulillah mpaka sasa tuendelea vizuri, lakini ubinadamu, Waswahili hukwambia kata na mtungi haziati kugongana. Binadamu mama, sijui mke wangu saa ingine ibilisi, yani mtengezee udhuru. Hata akitaka kutaka msamaha kwambie ni kweli mume wangu nimeelezewa, lakini ni yale yale alonena ni ibilisi wallahi, lakini mimi niko tayari. Nena kusudi, hasa kama kusudi utamrekebisha mtu wa kusudi. Unajua saa ingine wewe wamkosesha mtu kutaka udhuru. Mwambie mwanangu, una nini wewe lilokupata? Kuna kitu gani ndani ya mawazo yako afikiria? Mwambie mimi najua wewe mwanangu jeuri wewe fanyao, kusudi wewe fanyao. Hasa sasa ataka akuombe msamaha kwa hii. Kuna mtu omba msamaha kwa jeuri? Mtu akwambie mimi kusudi nimekutukana. Sasa wewe atarejea atakuomba msamaha? Wewe saa ingine wamkosesha mtu ndia ya namna ya kukuomba msamaha ni wewe mwenyewe. Lakini tafuta kipengele umpe aweze kusema ni kweli wallahi, ni utoto, ni udogo, ni utu uzima. Manake kukosea pia si utoto tu, kuna wengine ukosea kwa utu uzima, au sio? Mwambie labda niona utu uzima ni kweli bwana, huyo utu uzima nao, ingawa utu uzima uzee si ugonjwa, lakini saa ingine utu uzima nao pia una tabu. Umeona, umeshampa nafasi ili aweze akikaa seme bwana, sasa nimeambiwa ni utu uzima, mara pili nitasema nini? Au sio? Sasa mmeambiwa ni ibilisi, mara nyingine nitasema nini? Lakini ukianza mimi najua fika umekusudia, na yuwafika ulikuwa na nia hiyo, na yuwafika ulikuwa umepanga. Sasa amepanga, amekusudia, alikuwa na nia hiyo, alikuwa na malengo hayo. Hao hoyo sasa basi ni kuepukana naye tu. Utamsuluhisha vipi? Utamsuluhisha vipi? Kwa hiyo alama kubwa ya kumpenda ni wakati anapokosea, muelezee yeye mwanzo. Na hapa kuna nukta moja muhimu sana baina mume na mke. Mmoja akikosea, khiari ni mbili. Mume amekosea au mke amekosea, khiari iwe ni moja katika ngapi? Katika mbili. Sawa? Khiari iwe ni moja katika mbili. Ehe, ya kwanza, ima samehe unyamaze. Tupo? Ima samehe unyamaze, au mwambie. Nikikwambia samehe unyamaze, maana yake samehe usahau. Au mwambie on the spot, tafuta ni ndia gani. Almuhimu khilala tilka alayam, kwa siku zile zile mwite, mwambie bwana, nilikuwa pale nilikuwa naona hasira, lakini ukweli ni kadhaa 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 kadhaa, mimi sikufurahia. Tahadhari, mume amefanya makosa au ni mke amefanya makosa, ulinyamalie, kisha siku nyingine, na si mara ya kwanza uliwahi. Ona, atakwambia kumbe ulikuwa watafuta, kumbe ulikuwa watafuta sababu. Pale mwambia tena, si mara ya kwanza umefanya sana, mimi nimekustahimilia. Ukistahamili sahau. Limekushinda, uliona hili litakuwa baya, eleza.
Lakini usiweke kisha ukaja na yeye ataanza kukwambia, kwani na wewe pia mimi nilikuwa sijakwambia, na wewe ulifanya kadhaa. Unaona sasa alozusha ugomvi ni nani? Na ni kosa lilikuwa mmoja tu, lakini kwa kuwa wewe umeyarudisha yote ya nyuma, sasa hapo usifanye kosa la mke wako ndiyo siku ya kuhesabiwa. Siku ya kuhesabiwa utataiwa kuanzia ulipobalighi mpaka ulipokufa. Lile ni kosa limefanywa pale pale, fanya pale pale. Kwa hiyo ima tafadhalini, wallahi matatizo mengi ya wapata watu ni kutajiana na ya zamani. Tena wewe kumbuka, na uliwahi kulifanya hili hili hata sija kuoa. La haula wala quwwata illa billah. Na nikakwambia mimi sipendi mambo haya, wakumbuka? Tena ukalia sana pale. Ana yeye aanze sasa. Sikiliza na wewe. Na yeye itabidi sasa, au sio? Na wewe sasa fanya nini? Sikiliza. Haya, tusikilize. Amani itapatikana. Ni lengo alikuwa nkusuluhisha. Qul islahu lahum khair. Kweli kutapatikana suluhisho ukiwa wewe utaanga, utahesabu matatizo alokufanyia na yeye ahesabu matatizo alomfanyia. Kweli kutapatikana suluhisho hapo? Kwa hiyo tahadhari kumkumbusha ya nyuma. Kiwa muelezea, muelezee lile ni kwamba kama ndio mwanzo amefanya nini? Amekukosea. Na yeye mke akikuelezea akuelezee tena, si message yako, sio si message ya kwanza. Niliwahi kushika message mimi nikanyamaza. Umenyamaza kulishika message ukanyamaza, basi fanya nini? Nyamaza. Kwa hiyo ni muhimu sana mke akikukosea usimshtaki kwenu, mshtaki kwao. Na kabla kumshtaki kwao, na kule kwao nenda kwa step. Usiangalia relationship sana, huyu mke ni baba ni mama. Sione kwamba ni mwanamke, si kila mwanamke huelezewa mwanamke. Unajua saa nyingine mimi mwanamume naweza kuwa mimi niko na relationship zaidi na mamangu kuliko na babangu. Yategemea ule mzazi namna gani ilikuwa ile connection yake na mtoto wake, au sio? Si hukumu kwamba kila mambo huyu mwanamume mambo ya kiume nataka kumwambia babake. Yaweza lile baba halimo kamwe, ukaenda kumuelezea mama yakarekebishika. Kwa hiyo wewe soma katika uhodari wako, huyu niona sana ameingiliana sana na mama au na baba. Ule uliona ameingiliana naye sana, nenda ukamwelezee. Ni sister yake, nenda kamuelezee. Lakini usende wewe kwamba umekwenda tu kwamba imeshindikana. Na uzuri zaidi, hebu mtafiti, vipi we maisha we na mumeo, hakuna matatizo? Hajawahi mume wako kukosea? Mtafiti kuhusu mimi mwanzo nijue, pengine mimi ndio makosa. Ukiona kwamba kwangu kuko clean, sasa muulize yeye. Akikueleza muulize, je, kuna siku moja umefanya kadhaa? Hapo tu ndipo napataka. Hasa yule akiwa yule mke, yule ndugu yake au yule mamake akiwa ni hodari, akimtafiti, vipi mume wako? Ah, mama, basi tu niono huvumilia sasa. Chembe choo aliosema umeshayavulia nguo, sasa yalobaki kuoga, kuyaoga. Lakini wallahi mama, menikoma hapa. Ah, ule mume unaambia yeye uko sawa, kumbe huyu mke naye ndio kishangaa ya Musa kuna na ya nani? Firauni, na Firauni yake mwenye kifirauni. Kwa hiyo mwanzo ndia nzuri kutafiti ni huku, sije tuwe ndo wewe sister, mume wako ankuja hapa kadhaa kadhaa. Huyu hana akili, huyu alikuwa faida kushauriwa. Mwenye akili, ah, sister vipi, afadhali nikuone, wallahi mmekutamani sana, mambo shemeji vipi, hajambo, hana neno, mwaendeleaje, mambo mazuri. Lakini onyesha mimi kila nikimwona yule shemeji yangu mtu mzuri, hodari kuzungumza, hodari kuamiliana. Au wengine wajua tena ni fisi amevaa ngozi we mwenyewe. Sasa waja huku ukija huku mpaka upapate, ah, wallahi mume wangu ni kondoo amevaa ngozi ya kondoo, hana kabisa ufisi kabisa kabisa, alhamdulillah, Mungu amzidishie. Hana wewe vipi na yeye? Ah, mimi niko sawa kabisa, humpandishi pressure, humcheleweshei chakula.
Humcheleweshei chai, humtandikia vizuri, aja tu tambaa, watambaa. Kuna mahala wewe wafanyia nini? Wapataka. Mpaka ukifika kwenye road block hafungua buti sasa. Huu mzigo manani? Ha? We juzi usiku lilala wa? Ha? Ha? Mimi? Ha? Mimi? Hakuna cha mimi, mbebe. Mimi nkwaje? Umeona? Yaani umekuja kwa njia nzuri. Ah, sister yawache bwana. Juzi hata sijui mwana nilipitikiwa, sijui hivi, sijui hivi, sijui hivi. Unajua mimi nilipiga simu nikamuuliza shemeji yangu uko wapi, akaniambia hata sijui wallahi, ametoka yeye, aliniambia atarudi, lakini sijui ampitikiwa vipi ni vipi. Huyu atajua kwamba hakuambiwa akwambie, atajua kwamba ni ile story ya kutafuta tu wewe kuzungumza na wewe. Hapo utaweza kulisuluhisha. Ikiwa haikuja hapo, ukichukua njia nyingine, hata ule mke, hata wale upande wa mke, haya mazungumzo kwetu hayajulikani. Baba, mama, yani mamake mke wako na babake mke wako, haya mazungumzo ni wazungumziao kwetu hayajulikani, sababu sipendi wayajue. Hii ni siri baina yangu mimi na mke wangu, na mke wangu nyinyi kuyajua ya mke wangu sikufutua siri. Huyu mwenu zaidi kunishinda mimi, mimi nimemuoa tu, lakini huyu mwenu zaidi, au sio? Hapo umefanya ungwana. Na mke naye mume akikosea asende akaeleze kwao, amzengee babake mumewe. Lakini na hapo napo itakapokuwa wale mababa na mama waliridhia ile harusi. Kwa hiyo ndia za kutengeza matatizo, hakuna tatizo lisosulihishika. Hakuna. Hakuna katika Uislamu, hakuna tatizo ambalo halikuwekewa suluhisho. Mmoja aliniambia mimi, sasa mbona watu watana? Nikamwambia ile kuwatana ni suluhisho, kwa sababu talaka ni suluhisho kwa alokosa suluhisho. Sijui umenifahamu hapa Kiswahili. Dini nyingine ukimfumania mkeo na mume yu na mume mwingine usubiri ule ateremke, huwezi kumwata. Mtihani si mtihani, huwezi. Khalas, si utasikia hata wenyewe wakiozeshana pingu za maisha, au sio? Ni kwamba ndio khalas, stahimili sasa ufanyeni stahimili. Hata ukaoneshwa sana kwenye TV wakaya hawa hawaambukani, huwezi kumwata, ndio kuisha. Lakini kwetu kumeambiwa kukitokea shiqaq, utesi, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Kukitokea utesi, suluhishani ndia hini. Mukikosa suluhisho, suluhisho la lokosa suluhisho ni talaka. Kwa hiyo talaka kwetu katika Uislamu ni suluhisho kwa aliyokosa suluhisho. Talaka sio suluhisho la ndoa. Talaka si suluhisho la ndoa, sababu suluhisho la ndoa ni kusuluhisha ile ndoa, au sio? Kwani wewe ukiharibikiwa na simu suluhisho lake ni kuitupa? Suluhisho lake ni kufanya nini? Kuitengeza, au sio? Ibaki iwe ni yaitwa ni nini? Ni simu. Sasa wewe useme uleme tusuluhisha, ehe, suluhisho lenu mmemwata mke wangu. Hakusuluhisha, suluhisha kwamba abaki yeye ni mke wako. Kwa hiyo nyinyi mumepewa suluhisho kwa walokosa suluhisho. Kwa hiyo hakuna katika Uislamu tatizo lolote ila lina suluhisho. Yule ambaye kwamba ataka kusuluhisha, muhimu mwanzo hili tatizo yualifahamu kiasi gani, yualifahamu namna gani, amelikutukulia aina gani. Unajua saa nyingine jambo waweza kulitukua kubwa na jambo lenyewe dogo. Jambo wewe waweza kulifanya kubwa, jambo lenyewe dogo. Ukipata mwenye kuelezea, mwenye kufahamisha, ukaona kumbe haya hili asli si tatizo. Kuna matatizo makubwa zaidi ya haya. Kuna watu wana matatizo, wewe lau ukiyasikia utasema kumbe sisi twaishi fi hana wa rafahia, twaishi kwa starehe na twaishi kwa utajiri na twaishi kwa upambe. Niliwahi kutoa kiswa hapa, namalizia kwa hichi kiswa.
Bwana mmoja siku ya Idi, bwana mmoja atoka kuswali Idi, kapata mtu akampa embe. Embe ili embe. Hebu takhayal wewe watoka kuswali Idi, badala mtu kupa keki amekupa embe. Akaja zake nyumbani akasema, ah, Mwenyezi Mungu bwana, yani Idi yote ni umekosa cha kunipa, unipa mimi embe? Haya, kama mtu mwingine ngenena Mungu mbwa haki, hata sisi neneni. Yani Idi yote ini hukujaliwa yani umekosa za kunipa katika ufalume wako wote ila embe. Haya, fanyeni. Mwenyewe akafika nyumbani akaketi, shambua lembe akawahula maganda, akifanya nini? Amefungua dirisha, uketiza dirishani hutupa yale maganda. Kule tini kuna mtu hupita siku ya Idi hayapata chochote, ameona yale maganda akaokota, akanena alhamdulillah, Mungu ni mkubwa. Hata siku ya Idi hakuniata akanipa angalau, hakuniata mja wake amenikumbuka angalau kwa maganda ya embe. Huyu aliyoko juu hulalamika Mungu umemtupa, amekosa cha kumpa, humpa embe. Aliyoko tini humshukuru, alhamdulillah, Mungu ni mkubwa, hamtupi mja wake, angalau amenikumbuka na mimi maganda ya embe. Huyu aliona sinema, huyu akaiona nini? Ni neema. Na wewe weza kuwa tatizo, waliona ni tatizo kwa mwandani wako. Hey, ba, hivi hivi hivi. Ah, wallahi basi sisi wiki hatulali. Tafuteni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fasal bihi khabira. Kiwa wakuuliza zengea mtu hodari. Mwambie mtu hilo haliwezekani. Mambo yamefika hapo. Wala usondrembe. Usisumbue. Kwani wewe ngome yenu haswa nani mwamtegemea nani? Akili yenu? Kama mwamtegemea Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, au sio? Inna Allaha ala kulli shay'in. Kama ngome yenu ni Mwenyezi Mungu, hakuna kuna jambo kwa Mungu mkubwa. Kama wewe wategemea akili yako, uhodari wako, umaarufu wako, sijui nini yako, si. Lakini kiwa mategemezi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hakuna kubwa kwa Mungu. Kwa hiyo wewe muhimu tafuta utamshauri nani, utamshauri upi, utamwelezea upi, lakini kuwa na hakika kwa Mwenyezi Mungu hakuna jambo kubwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila la shari. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kusikilizana, na wamezogombana Mwenyezi Mungu awasuluhishe, na ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wenye kheri, na ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wenye kheri, ambao hawajazaa Mwenyezi Mungu awape watoto wenye kheri, na tena pata pata walozaa Mwenyezi Mungu awasulihishie watoto wao. Mwenye mmoja Mwenyezi Mungu awape kupendana, awape wa pili mmoja. Ukiona mmoja utajua namna kutafuta wa pili, sio anaja kuombewa. Ulimpata hiyo ule wa kwanza, basi kumpata wa pili ni kazi rahisi, au sio? Kumpata wewe wa kwanza ndio ilikuwa ngumu, wa pili na watatu na wanne, pengine ule ule wa kwanza za kutafutia na wa pili na watatu na wanne. Wewe muhimu kwanza pata hao mmoja. Kuna wengine hata hao mmoja hawana. Mungu awape inshallah kwa Ramadhani hii inshallah, wenye khairi inshallah. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna suala, naam.